Tujalie tutajwe vizuri huko fil malai al-a'la. Waislamu wa Buyenzi na Bujumbura kwa ujumla, huu ni muhadhara wangu wa mwisho katika jiji hili la Bujumbura. Wama adraka ma Bujumbura. Namwomba Rahmani aliyeteremsha Qur'ani asijalie kuwa ndio safari yangu ya mwisho kabisa, bali anijalie niweze kuja tena mara nyingine. Kwa kuwa ni muhadhara wa kuaga, na kesho baada salati alfajri mubasharatan tunaelekea Muyinga kwa ajili ya kwenda kutoa khutba, na mbele yetu kuna mlima mzito unaitwa Bugarama. Wa ma adraka ma Bugarama. Allah atuepushe na shari yake na tupe kheri yake. Watanzania huwa tunauogopa sana huu. Kwa hivyo ningelipenda darsa ya leo tukachangia mashekhe kama wawili hadi watatu. Nitasema machache, Sheikh Abdul Shakur aseme, Sheikh Zubair kama mwenzake rafiki yake waliosoma pamoja aseme, ili Waislamu wapate ladha mbalimbali na nasaha mbalimbali. Nasaha zangu mimi napenda kuziita, huu ndio wasia wangu kwa Waislamu wa Burundi. Wasia wangu unajengwa na aya ya Qur'an, maneno ya Allah jalla jalaluhu wa adhuma jahuhu wa la ilaha ghairuhu. Aya ya nambari 13, aya ya nambari 14, sura nambari 42, Suratu Shura. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia mitume na manabii, sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi kabura ala al-mushrikina ma tad'uuhum ilayhi. Allahu akbar. Qur'ani wallahi ni nzito sana. Qur'ani inahitaji tadabbur, tafakkur na ibra ya hali ya juu. Allah katika suratu Shura anasema, sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha. Allah amekuamrisheni, amekuleteni sharia katika dini, ni ile ile aliyomuhusia Nabii Nuh alayhi salam. Walladhi auhaina ilaik, na wasia ule ule ambao tumekufunulia wewe Muhammad. Allahu akbar. Allah anasema amekuteremshieni dini, amekuleteni sharia katika dini, ni ile ile aliyomuhusia Nabii Nuh alayhi salam, na kile tulichokuletea wewe kwa wahyi, na tuliwahusia Ibrahim alayhi salam na Musa alayhi salam Na Isa alayhi salam, an aqimu ddina wala tatafarraqu fihi. Allah anatoa nini? Anasema ya kwamba shikeni dini hii ya Uislamu na wala msifarakiane kwayo. Mitume wangapi wametajwa katika aya hii? Wangapi? Mitume waliotajwa katika aya hii ni watano. Sikilizeni vizuri, narudia tena kusoma aya. Sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha. Wa kwanza nani? Nuh, na ndio mtume wa kwanza kutumwa katika ulimwengu huu. Kisha akasema walladhi auhaina ilaik, na kile ambacho tumekuletea wewe Muhammad kwa wahyi. Wa pili nani katajwa? Watatu akasema wama wassaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Watatu nani? Wanne nani? Watano nani? Allah anawaelekeza na anawafundisha hawa mitume, ili hali hawajakuwa zama moja na hawajakutana. Anawaambia an aqimu ddina wala tatafarraqu fihi, ya kwamba kwa pamoja simamisheni dini hii ya Uislamu wala msifarakiane kwayo. Kisha akataja illa, akataja sababu, akasema kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi, imekuwa jambo kubwa, limekuwa jambo kubwa, imekuwa ni kitu kizito kwa washirikina hii da'wa ya tauhid ambayo nyinyi mnawaitia kwayo. Washirikina wasiokuwa Waislamu, da'wa hii ya Kiislamu, da'wa hii ya tauhid ya kuwaita watu kwa Allah jalla fi ulah na kuacha kuabudia masanamu. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, hakika kila umma tumewatumia mtume, lengo njoeni mumwabudie Allah na muache na jiepusheni na taghut. Dawa ya kuambia njoeni mumwabudie Mungu mmoja, acheni kuabudia masanamu, acheni shirki. Washirikina hilo linawakera, hilo ni kubwa kwao, na ndio maana wakasema katika Qur'an kama ilivyonukuliwa katika Suratu Zumar, ajaala al-alihata ilahan wahida, hivi anawafanya waungu wote kuwa ni Mungu mmoja. Allah anawaambia mitume na manabii kwa pamoja, simamisheni dini hii na wala msifarakiane kwayo. Alimamu Tabari katika kitabu chake cha Jamiul Bayan ukurasa wa 513 wakati anatafsiri aya hii akasema, an aqimu ddina ay an i'malu bihi ala ma shuria lakum wa furid, yani fanyieni kazi dini hii kwa kile mulicholetewa katika sharia na katika farida. Al-Imamu Al-Baghawi naye anasema katika tafsiri yake juzuu ya 4 kurasa 141 anasema, waqad ba'atha Allahu ta'ala kulla ar-rusul, Allah amewatuma mitume wote liiqamati ddini, kwa ajili ya kusimamisha dini, walulfati, na kwa ajili ya kuunganisha watu Walulfati, na kwa ajili ya kuunganisha watu. Kisha akasema watarki alikhtilaf, na kuachana na ikhtilaf. Wasia wangu wa kwanza kwa Waislamu wa Burundi ni kwa pamoja tushikamane kusukuma gurudumu la Uislamu mbele kwa mbele. Uislamu sisi tumeupata kwa raha sana, kweli si kweli? Wenzetu as-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, aljilu alawwal jilun lan yatakarrar, kizazi cha kwanza, generation ya kwanza, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Mnajua ya kuwa masahaba ndio viumbe bora katika viumbe wote wa Allah baada ya mitume na manabii, mnajua. Na yoyote anayewatia tani, doa na dosari masahaba, huyo amepotea upotovu wa wazi kabisa. Masahaba Uislamu wameupata kwa shida sana, wamepigana vita vingi sana, vita vya Uhud, taja nyingine, vita vya Badri nyingine, vita vya Khaybar nyingine, vita vya Khandaq nyingine, vita vya Tabuk nyingine, vita vya Ahzab nyingine, vita vya Hunain. Laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين. Vita vya Hunain, masahaba mwanzoni walitikiswa, walijiona wako wengi kama aya ilivyosema, wakapata dhiki katika ardhi hii, walipelekeshwa kweli kweli na hao washirikina, hadi baadaye Allah alipowateremshia sakina na utulivu wakashinda. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka anaondoka duniani, shujja ra'suhu wa kusirat rubaiyatuhu fi ghazwati Uhud, alipasuliwa kichwa chake na jino lake limevunjika katika vita vya Uhud. Mimi nawe tumepokea Uislamu kwa raha na starehe, na ndio maana hatujui thamani yake, na ndio maana hatujui thamani ya dini hii tulionayo. Walidhalika thabata an ulamaina alajilla, imethibiti kwa maulama wetu wakisema ya kuwa akbaru ni'matin an'amaha Allahu alaina nahnu hiya ni'mat alislami wa ni'mat aliman. Neema nambari moja, neema nambari moja ambayo Allah kakupa wewe na mimi ni neema ya Uislamu na imani. Leo ungelikuwa ni mnasara, ungekuwa unapigia magoti masanamu tu. Ungekuwa Myahudi leo ungekuwa unaabudia kina Uzair na wengine. Subhanallah. Lakini Allah amekuongoa, unaswali sala tano na unamsujudia Allah peke yake na unasema subhana rabbiyal a'la. Subhanallah. Na ninaposema tushikamane, hayo sio maneno yangu, Qur'ani imesema hivyo. Qur'ani imesemaje? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote na kamba ya Allah na wala msifarakiane. Katika ulamau tafsiri wako waliosema kamba ya Allah inakusudiwa Uislamu, na wako waliosema inakusudiwa Qur'an. Allah anatutaka sote tushikamane na Uislamu na Qur'ani wala tusifarakiane. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotumwa amekutana na makabila makubwa, Aus na Khazraj wakipigana, Walishindwa kupatanishwa. Akasema Allah, waalafa baina qulubihim, Allah ndio aliyeunganisha baina yao. Lau anfaqta ma fi lardi jamian ma allafta bainahum, ma allafta baina qulubihim walakin Allaha allafa bainahum. Lau ungelitoa vyote vilivyomo ndani ya ardhi hii, lau ungelitoa vyote vilivyomo ndani ya ardhi hii ewe Muhammad, ili mradi uwaunganishe, usingeweza kuwaunganisha, lakini Allah ndiye aliyewaunganisha. Allah anawaambia nini Aus na Khazraj? Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah iliyo juu yenu. Ipi hiyo sasa? Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, kumbukeni mlivyokuwa maadui nyinyi kwa nyinyi, Allah akaunganisha baina yenu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha, na mlikuwa ukingoni, ukingoni, mnakaribia kutumbukia ukingoni mwa shimo la moto, Allah akawaokoa. Ninawakumbusha kupitia Qur'ani na Sunna, maana unaweza ukaambiwa, unawaambia Waislamu tushikamane, hatuweke wazi nani na nani washikamane. Kwani aya imesema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, imetaja watu, imetaja makundi, kwamba barabara 17 peke yenu ndio mshikamane. Qur'ani inawakusudia Waislamu. Simeanza juu ya ayyuhalladhina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'a. Sasa sio kazi yangu mimi kukwambia kwamba nani Muislamu nani si Muislamu. Mimi sina akida ya kikhawarij ya kuwatoa Waislamu katika Uislamu, akida ya kukufurisha kwamba hawa sio Waislamu na hawa Waislamu, hapana, hiyo sina hiyo, kwa sababu kuna dhawabit wa mawani'u takfir, kuna vidhibiti na vizuizi vya kukufurisha watu. Makhawarij ndio kila dakika moja wanamtoa mtu katika dini, lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wana tarayuth, kwanza wanaendea mambo pole pole. Shekhe, wasemaje sasa juu ya mtu anayemtukana Bibi Aisha akasema Bibi Aisha alikuwa malaya, waliyadhu billah? Nitakwambia huyo amekufuru. Mbona tukuelewi? Si ndio inakuwaga hivyo eh? Wale ambao ukafiri wao umethibiti kwa nasu ya Qur'ani na Sunna, tunasema anayemzulia uongo Bibi Aisha kwamba amefanya machafu, huyo amekufuru, si Muislamu. Ushahidi shekhe, Qur'ani imeteremka takriban aya 10 katika Suratu Nur zikimbari Bibi Aisha radhiyallahu anha. Allah akasema alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati wattayibatu littayibina wattayibuna littayibati ulaika mubarrauna bima yaqulun. Sio jamani, imekuja hivyo. Bibi Aisha Allah amemtakasa. Allah anasema Aisha mke wa Muhammad hakuzini, si mzinifu. Aje mtu akwambie ni mzinifu, si anapinga maneno ya Allah? Atabakia kwa Muislamu? Tunaelewana eh? Tayib, kwa pamoja shikeni dini hii na wala msifarakiani.
Hata masahaba walipishana katika baadhi ya masail, lakini hawajatoana katika dini. Na da'wa iliyo nzuri, wale wanaoonekana wamepotea au wanapotea walinganiwe billati hiya ahsan, kwa njia iliyo njema zaidi. Tunaelewana Waislamu? Tuko pamoja? Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sema rahmatullahi alayhi, sema rahmatullahi alayhi, Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah. Hebu sikiza anasemaje na nukuu maneno yake. Katazame katika Majmu'ul Fatawa ya Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, ukurasa wa 24, anasema ya kuwa walau kana kullu makhtalafa muslimani fi shay'in tahajara, lau ikiwa kila Waislamu wawili wakiikhtilafiana katika masail wakahamana, wakakatana, wakavunja udugu baina yao, anasema lam yabqa baina almuslimina ismatun wala ukhuwa, hakuna tena isma baina ya Waislamu wala udugu. Uongo kweli? Leo mashakil baina yetu yamekuwa ni mengi. Uongo kweli? Wala usichukue umum almuslimin kwa Waislamu kwa ujumla, la. Tafuta kikundi katika vikundi vya Kiislamu kimoja tu ambacho pengine chenyewe ndo kinajiona kiko sawa, kiko kwenye haki, chenyewe ndo kimenyooka, alafu chunguza baina yao, pana ikhtilafu, hakuna ikhtilafu? Pana ikhtilafu. Mpaka unajiuliza sasa, mbona imekuwa sa kila pahala Waislamu imekuwa ni shida? Mata yatimu lbunyanu yawman tamamahu idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Vipi basi jengo linaweza kusimama lenyewe ikiwa wewe wajenga alafu mwingine anakuja anabomoa? Ninakuhusieni kwa wasia wa Allah na mtume wake. Watu wa Burundi, katika mambo ambayo Allah kawajalia nyinyi, hamuna makundi mengi kama kwetu, hamuna madhehebu mengi. Ahlu sunna wal jamaa hapa ni asilimia ngapi? Sheikh Abdul Shakur, takriban asilimia ngapi? Ni zaidi ya 80. Basi nyinyi Ahlu sunna wal jamaa mnaosema tumeshika kitabu na sunna, kwa nini hamshikamani sasa? Kuna shida gani baina yenu? Na nyinyi wote mwelekeo wenu ni mmoja, masdar yenu ni mamoja, nyote mnasema kitabu na sunna, si ndio? Kuna kitabu kipya, kuna kitabu cha kila mtu, kuna sunna ya kila mtu. Kwa nini sasa mnashindwa kushikamana? Allah atakuulizeni juu ya hayo yote. Falanasalanna alladhina ursila ilayhim walanasalanna almursalin, tutawauliza wale tuliowatumia mitume na hata mitume tutawauliza. Mitume si ndio walimu bora? Mitume si ndio walimu wetu? Ulaika alladhina hadahum Allahu fabihudahum muqtadi. Si Allah akasema katika suratu Al-An'am, hao ndio ambao Allah kawaongoa kwa uongofu wao Muhammad ufuate, si ndio hivyo? Waislamu, hivyo au sivyo? Lakini mitume na manabii kama walimu wetu walio bora kabisa, Allah anawaambia na aqimu dina wala tatafarraqu fihi, simamisheni dini hii wala msifarakiane juu yake.
Kwa kumalizia, kwa sababu ya mazingira pia, Waislamu wa Burundi mpendane. Kupendana ni agizo la Mtume. Sisi tunasema tunamfuata nani? Mtume. Unamfuata kweli? Mnamfuata kweli? Ndio, mnajitahidi. Si kila mtu anafanya kadri ya uwezo wake. Fattaqullaha mastata'tum, si ndio hivyo? Mtume anasema katika hadithi iliyo sahihi, anasema wala tahasadu, wala msihusudiane, wala tabaghadu, wala msichukiane. Ukimwona Muislamu anamchukia Muislamu mwenzake, huyo kamwasi Mtume, kamtii Mtume. Kwa sababu la wala nahyu, annahi huna huwa Rasulullah, ni Mtume amekataza tusichukiane. Wala tabaghadu, wala msichukiane. Wewe unachukia wenzio, umemtii Mtume, umemwasi Mtume. Hapo umefuata sunna zake au umekwenda kinyume na sunna yake? Walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Anayesema tupendane ni nani? Ni Mtume. Wewe unasema pinga basi hadithi kama si ya Mtume. Tunaelewana Waislamu? Mpe huyu uwezo. Tupendane mashekhe. Namalizia kwa mashekhe. Mshairi anasema kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju, vipi kivuli kitanyooka wakati mti umepinda? Ukitaka kivuli kilichonyooka sharti mti wako unyooke. Mashekhe, tukipinda na umma utapinda. Jamani, uongo kweli? Akasema mwana wa chuoni mmoja, ya ulamau ya milha albalad, e maulama, e chumvi ya mji. Maulama ndo chumvi ya mji. Unajua moja ya kazi ya chumvi, moja ya kazi ya chumvi, chumvi huhifadhi vitu. Samaki ukimpaka chumvi anaoza haozi? Nyama umekosa friza, umeme ndo kama hivi hakuna, ukipaka chumvi nyama inakuwaje? Haiwezi kuoza kwa haraka haraka. Sasa sema maulama ndo chumvi ya mji. Anasema man lilmilhi idha almilhu fasad, chumvi sasa, chumvi yenyewe ikiharibika, nani ataprotect vile vyakula? Nani atahifadhi vile ambavyo vilikuwa vinahifadhiwa kupitia chumvi, ikiwa chumvi yenyewe imeoza? Kama mashekhe wenyewe tutatoka kombo, nani ataongoza hawa umma wa Kiislamu? Namalizia, ukimwona imamu anamchukia imamu mwenzake, shekhe anamchukia shekhe mwenzake, daia anamchukia daia mwenzake, ujue ya kuwa hapa hakuna dini. Ni hajatan fi nafsi Yaquba qadaha. Hayo sijasema mimi babu, nenda Saidul Khatir ya Imamu Ibni Aljauzi, Saidul Khatir ukurasa wa 24 au 25, anasema taamaltu tahasuda baina alulamai, nimefanya taamul, tafakkur, mazingatio. Kwa nini maulama siku zote wanahusudiana, mashekhe wanahusudiana, wanapigana vita? Mwana wa chuoni huyo anasema faraitu man shaahu min hubbi dunya, nilichogundua chanzo chake ni kupenda dunia. Ukimwona shekhe anamchukia shekhe mwenzake, ujue hapo ni dunia tu, hakuna dini. Kwa nini Ibn Jauzi akasema fa inna ulama al-akhirati yatawadduna mia fil mia, siku zote wanapendana hawahusudiani.
Kila mtu Allah kampa kabuli yake, uongo kweli? Kila mtu Allah kampa nuru yake, uongo kweli? Kila mtu Allah kampa kheri yake, uongo kweli? Kila mtu Allah kampa nafasi yake, uongo kweli? Nyinyi mnasemaga fasi, kila mtu Allah kampa fasi yake. Sheikh Abdul Shakur alivyo, mimi siwezi kuwa na ujana wangu na ujanja wangu na udarasalaama wangu, siwezi kuwa kama Abdul Shakur. Allah ndo kashamfanya kuwa yeye, anajua vitu ambavyo mimi sivijui. Siwezi mimi kuwa kama Sheikh Zubair, anavyo vitu mimi sina. Hal kadhalika mwingine ana vitu mwingine hana. Hakuna ambaye ndo ana kila kitu, hakuna. Sisi tunategemeana. Sasa ni aibu kubwa kwa Waislamu wa Burundi ambao ni zaidi ya 80% ni watu wa sunna, ahlu sunna wal jamaa, alafu nyinyi kwa nyinyi mkawa mnapigana vita na hamuelewani. Wallahi hii ni aibu kubwa sana. Ushauri wangu wa bure waumini kwenu nyinyi, msiwe wateja wazuri wa vita ya mashekhe. Mara nyingi wateja ni nyinyi. Umetumiwa klipu Sheikh Shakur anampiga Sheikh Zuberi mfano, nyie ndio kwenye magrupu, bwana anapigwa, bwana anapigwa, anapigwa, anapigwa. Wewe unasambaza vitu vya haramu, hujasambaza ilmu, umesambaza fitna. Nyinyi zile mnatakiwa mziepuke. Umekuja msikitini kwa Sheikh Abdul Shakur, anafundisha ilmu, sikiliza ilmu. Akitoka nje ya ilmu, njoni kwambeni Zuberi alivyo. Akusoma, tulikuwa pamoja kule Riyadh, alikuwa kila mandi tu za Waarabu. Chukua viatu kung'uta, sema shehe, baki peke yako, sio hatujaja kusikiliza upashukuna, sisi tumekuja kusikiliza ilmu, si ndio bwana? Atarudia? Harudia. Lakini nyinyi mnapenda, baadhi yenu mnapenda fitna. Jamani, naongea kweli siongei kweli? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majlisi yake kulikuwa na ghiba na namima, kulikuwa na kusengenya, wakifundisha watu. Angalia katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja alimtia doa na dosari mwenzake, kama sikosea Sofia alikuwa mfupi, akasema kumbe chenyewe kafupi na nini. Pale Mtume akakasirika, akasema umeongea maneno lau yangetiwa katika bahari yangebadilisha. Angalia, mmoja alimtukana mwenzake, alimtia doa mwenzake kwa mama yake, akamwambia yabna sauda, wewe mama yako si mweusi tu. Zama za Mtume, masahaba wanadamu, akida yetu Ahlusunna wal Jamaa hawana isma, hawajakingwa na makosa, lakini wana adala, ni waadilifu, na hata makosa walionayo ni cha mtoto, ni makosa madogo sana ukilinganisha na kwetu. Mtume akamwambia aayartahu bi ummi, unamtia doa na dosari kwa mama yake. Akamkemea, hakuacha Mtume maovu, akaendelea. Hata mimi mkinialika mara nyingine nikaja nikatoka kombo, nakwambieni sijui yule hivi yule hivi, umetuombea mwenyewe, upashukuna hatutaki. Tupe dawa, tupe qala Allahu qala rasuluhu. Huna shekhe, kajipange. Kwa mashekhe tunafilisikaga, si aya tunazo, hadithi tunazo, kiasi fulani Allah ametujalia tunao uwezo kwa kusomea vitabu tukakufundisha. Ukichunguza Waislamu wenyewe wanaoswali sala tano, kuna wengine hata kuchukua udhu kisawasawa hawajui. Jamani, uongo kweli? Wafundisheni dini watu, siwafundishe ushabiki Simba na Yanga. Mashekhe, sijamtaja mtu jina, nimemtaja mtu jina. Ukimwona atakayesema atakuwa pengine yeye ndio mwenye tabia hizo.
Anatafuta wafuasi, anafundisha kutaka wafuasi.
Sheikh anasema anafundisha kutaka wafuasi. Kwa nini? Maana Waislamu ndio wamegundulika wanapenda haya mambo. Kuanzia leo shikeni hii wasia. Nenda sehemu. Kwani nyinyi mnakuja kama hivi leo mmekuja kuniangalia tu mimi? Si mmekuja kupata ukumbusho?
Mmekuja msikie aya, hadithi, mtoke na faida. Sasa ikiwa ni darasa nzima na kufundisha sikupi faida, ni maneno tu, kusengenya, kuzulia watu uongo, kutafuna nyama za watu, mambo ambayo Qur'ani na Sunna imekataza. Alafu unasema unafuata Qur'an na Sunna na unakwenda kinyume na mafundisho ya Qur'an na Sunna. Chukua viatu vyako, fanya kwaheri, baki peke yako msikitini, aongee na ukuta, ataongea hata nikiwa mimi. Jamani, nimemtaja mtu jina? Sasa kutaka kuwajua kwamba kuna watu itawagusa, nikiondoka watasema. Bwana, uongo kweli? Sasa atakayesema mwambie tulikuwepo barabara 17, haja kutaja jina. Kwa nini unajishuku? Faman tajashuku fa huwa yeye. Dar es Salaam jiji la gharama, anasema faman tajashuku fa huwa yeye, anayejishuku ndio huyo huyo, si ndio? Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Nawashukuru sana Waislamu wa Burundi, wake kwa waume, mashekhe, maimamu, mufti, kadhi, mabibi na mabwana wote kwa ujumla. Hakika mmenifariji, mmenifurahisha, mmenifanya nijue thamani yangu ambayo nilikuwa siijui. Allah awafurahishe fi dunya wal akhirah. Na popote nilipowakosea, mimi ni mwanadamu, kila nilichokipatia si kwa ujanja wangu, ni taufiki ya Allah, na kila ambacho nimekikosea, man alladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat, nani ambaye hajawahi kukosea na nani ambaye yeye anapatia tu. Basi pale nilipowakosea naomba munisamehe kwa ajili ya Allah na mtume wake. Tuko tayari inshallah? Allah tusamehe makosa yetu sote, atujalie tuweze kushikamana na dini yake tukufu ya Uislamu, atusaidie tuweze kushikamana kikweli kweli na kitabu chake na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.